Wanayanga wenzangu, nimekuwa kimya kwa muda kidogo sasa, lakini haimaanishi nilikuwepo sifuatilii mambo yanayoendelea katika mpira wetu wa Tanzania, hasa katika masuala ya sajili, ambavyo namna vilabu vimefanya ubunifu mkubwa katika kutambulisha jezi zao. Mimi nitawasifia zaidi Simba Sports Club, na hii haimaanishi kwamba ushabiki wala nini, hapana. Simba wamefikiria pakubwa sana, yani kwa Simba wanafanya mambo yao kiprofessional zaidi, naweza kusema hivyo, kwa sababu ukiachilia mbali na kutambulisha jezi, wametangaza pia swala la utalii katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia Simba anafuatiliwa na watu wengi duniani, Afrika na duniani kote kule. Kwa hiyo the way wanavyokuwa wanamfuatilia Simba, watakutana na hizo klipu, watamuona Swala, watamuona Simba. Kuna watu hawamjui Swala alivyo bro, lakini kupitia Simba watamuona Swala. Kwa hiyo watatamani kuja kumuona live Tanzania. Watu watajua kuna Ngorongoro Tanzania, watatamani kuja kumuona Swala. Tayari hapo taifa limeingiza mapato kwenye swala la utalii. Kwa Simba ukiachilia mbali swala la kutangaza jezi, pia kuna namna fulani tumegain kitu katika swala la utalii katika nchi yetu. Ukiachilia mbali na sisi Young Africans ambao eti kwa sababu kuna matajiri wa Katoro kule wameozesha mabinti zao kule, wamemwaga pesa nyingi, basi tukawa tunahisi labda kuna hela nyingi tukazindulie huko jezi zetu, basi watu si watanunua jezi kwa hela nyingi. Inaweza ikawa sio hivyo guys. Lakini anyway sio mbaya kwa sababu Katoro pia kuna wanachama wetu, kuna mashabiki wetu wa Young Africans, lakini naweza kusema ni ufinyu wa ubunifu mdogo. Simba amefanya pakubwa kaka. Hakuna timu Tanzania iliwahi kufikiria kufanya kitu kikubwa kama ilichofanya Simba. Hata kama wewe ni nani, lazima utasifia kitu alichokifanya Simba. Anyway, tusimalize maneno kwa sababu Young Africans watakuwa Katoro. Acha tuone itaendaje. Lakini yote na yote ndo kama hivyo. Huu ni mtazamo wangu mimi. Yani Simba kaua yani.